Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 18 na masomo yetu ni mwaka B wa Kanisa. Na ujumbe wa neno la Mungu leo unatuambia kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima. Twende tukaule huo mkate ili tupate uzima wa milele. Mkate huu ni neno lake na mwili wake, yaani Ekaristi Takatifu tuipokeayo kutoka kwake. Tukumbuke Dominika iliyopita Yesu aliwalisha watu wengi, na leo basi wanamtafuta ili wapate kula tena. Na Yesu anatambua nia yao, anawaambia watafute chakula cha uzima, wasitafute chakula kinachoharibika. Basi tuanze na zaburi zetu. Zaburi yetu ya wimbo wa katikati ni ya kiushuhuda na ni ya Mlawi. Hii zaburi ya Mlawi mmoja anayetafakari tukio zima la kulishwa mana kule jangwani, jinsi Mungu alivyofunua mawingu na kuonyeshia hiki chakula toka mbinguni, yaani wanadamu wakala chakula cha malaika. Wanapotafakari hivyo, huyo Mlawi anapotafakari hivyo, anaishia kumtukuza tu Mungu na kuona kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana, na kumuona Mungu ni mwema mno. Somo hili linatuongoza kwenye tafakari siku ya leo na linatuambia kwamba sisi tujue kwamba Ekaristi ndiyo maana yetu, Ekaristi Takatifu ndiyo maana yetu. Tumshukuru na kuitangaza kama huyu mzaburi anavyoitangaza hii maana ambayo Mungu aliwalisha wana wa Israeli kule jangwani. Tusiache, tusiwe wachoyo wa kumsifu Yesu katika Ekaristi. Tusiache kuisifu na kuiabudu Ekaristi Takatifu. Somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 16, tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani, wakiwa wanaelekea katika nchi ya ahadi. Wanaona njaa, kwani wanapita kwenye nchi ya ukame kabisa isiyokuwa na kitu, jangwa la Refidimu. Sasa wanaona njaa na kutamani chakula kile walichokula kule Misri, kule utumwani. Wanatamani kile chakula cha utumwani, wanaona hichi chakula cha Mungu wamesha kinai, wanaona hiki hakina kitu. Mungu mwenyewe anawapatia chakula, lakini chakula sio kama kile walichokula kule utumwani. Kilikuwa kina tofauti kabisa. Kule utumwani walikula vitunguu saumu, matango, matikiti. Pengine vyakula hivi vilionekana vizuri sana, lakini ukweli ni kwamba hivi vilikuwa ni vyakula vya utumwani. Vilionekana ni vitamu, lakini vilikuwa vina nguvu ya kuokoa, ya kumsaidia mtu yeyote. Sasa anawapatia chakula tofauti kiitwacho mana. Hiki chakula ni safi, kilidondoka toka mbinguni. Mzaburi wa wimbo wa katikati anakiita kuwa ni chakula cha malaika walichokuwa wanakula. Sasa walipewa hawa ili wao wana wa Israeli wakile, na chakula hiki kilikuwa na uwezo wa kuwalisha na kuwapatia nguvu za ukombozi ili waweze kuelekea katika nchi ya ahadi. Kama kingekuwa ni kile chakula cha Wamisri, kamwe kisingekuwa na nguvu za kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Kwani japokuwa wana wa Israeli walifikiri kwamba kile chakula ni kitamu, ukweli ni kwamba kilikuwa ni mataptap tu. Yaani ilikuwa ni mataptap kwa lugha ya kawaida, ilikuwa ni mataptap tu yasiokuwa na nguvu ya kutoka mbinguni. Hakikuwa na nguvu ya kutoka mbinguni hiki. Na ndio maana Yesu mwenyewe aliwaambia kwamba Musa hakuwapeni mkate toka mbinguni, ni Mungu ndiye aliyewapa hicho chakula, na kilikuwa ni chakula cha hadhi, chakula cha malaika. Hayakuwa yale mataputapu ya Misri, hapana. Katika Injili yetu tunakutana na kundi kubwa la watu lenye njaa kali likimtafuta Yesu. Wanamtafuta zaidi ili awapatie mahitaji yao ya chakula cha kimwili, na kwenye swala la chakula cha kiroho bado hawajatilia maanani, bado wanahangaika na chakula cha kimwili, hawajatilia maanani chakula cha kiroho. Sasa Yesu anawaambia kwamba wasijihangaishe sana kwenye kumtafuta kwa ajili ya mambo kama haya, mambo ya kimwili. Watafute kutoka kwake makubwa zaidi, kwamba yeye ni mkate wenye kuupatia uzima ulimwengu ulioshuka kutoka mbinguni. Hivyo wamtafute yeye na wamle yeye, awapatie uzima wa milele. aweze kuwavusha kwenye hili jangwa la dunia la mateso lenye nyoka wakali, ili waweze kuelekea mbinguni. Ndugu zangu, Yesu kuwa mkate wa uzima yamaanisha kwamba inamaanisha mambo mawili.
Kwanza inamaanisha neno lake ni uzima, linampa mtu uzima. Alafu hivyo hivyo linamaanisha pia yeye ni uzima katika Ekaristi Takatifu. Basi yote yule anayemmega yeye na kuyasikiliza mafundisho yake anampokea Yesu mwenyewe. Pili, Yesu alimaanisha Ekaristi Takatifu. Alikuwa anaongelea Ekaristi Takatifu kwamba yeye basi ndiye neno aliyefanyika mwili, na hivyo basi wanadamu wote wanapaswa wamle ili waweze kuvushwa jangwani na kuelekea katika nchi ya ahadi. Na nchi yetu ya ahadi ni mbinguni, kuelekea kwenye nchi ya ahadi mbinguni. Maanake maana mpya sasa ni Ekaristi Takatifu. Na Yesu alisema, alitoa mkate akasema huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe cha divai akasema hii ndiyo damu yangu. Aliwaambieni kwamba haya ni maneno yaliyotamkwa na Mungu na Yesu mwenyewe, na Mungu huwa hasemi uongo. Yesu alishasema mimi ni njia, ukweli na uzima. Yeye ni ukweli, na amesema twaeni mle nyote, ni chakula cha wote. Na anasema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Unaona? Kwa hiyo ni tukio ambalo tunafanya kukumkumbuka yeye, na ni yeye. Twaeni, huu ndio mwili wangu, ni mwili wake kweli. Mungu ameongea, nani abishe? Nani akatae? Ni Mungu ameongea. Kwa hiyo tuwe na imani na Ekaristi. Tunapoona Ekaristi ni Yesu kweli kweli, ni yeye. Unahitaji kuwa na wasiwasi hivi ni yeye ni nini? Uwe na imani usiwe nayo, haibadilishi chochote. Yesu anabaki kuwa ni Yesu katika maumbo ya mkate na divai, katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni juu yako kuwa na imani juu ya Yesu wa Ekaristi. Chakula anachokitoa ni mwili wake na damu yake. Nishawahi kuambia ni mwili na damu ndicho kinachomfanya mtu awe mtu. Yesu ametoa mwili wake, ametoa damu yake, hajabakiza kitu, kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tujue Yesu sio mchoyo, anatualika sisi tukampokee, twende tukampokee. Na anatufundisha kama yeye amejitoa mwili na damu, na sisi pia tusiache kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Tujitoe tu, kama tunatunza wagonjwa tujitoe kwa ajili yao, tuwasaidie, jitoe. Yeye ametoa mwili na damu, wewe unatoa tu kwa nguvu kako tu kwa kumsaidia mgonjwa dakika mbili, unaona kama ni kitu kikubwa sana? Hapana, Yesu ameshatupa mfano, ametoa mwili wake, anategemea makubwa kutoka kwetu. Tujifunze kwake. Itieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Mkumbuke Yesu anataka tujifunze kila kitu kutoka kwake, namna ya kujisadaka, namna ya kuwatendea wenzetu, namna ya kutoa faraja. Yesu anataka, yeye ni mwalimu wetu, sisi tujifunze kutoka kwake. Sheria zake zina uzima, maneno yake ni uzima, tuyashike, yatatupa ahueni, yatatusaidia sana, tutatosheleka, yani maana yake tutaridhika. Wakati mwingine tunahangaika na mambo mengi sana, tunapambana kweli na vitu ambavyo kwa ajili ya chakula cha kimwili, lakini ukweli ni kwamba lazima tuhangaike pia kwa ajili ya roho zetu. Si kama watu wanaomtafuta tu Yesu kwa ajili ya mambo ya kimwili. Na sisi tunaweza kuishia hapa duniani kuhangaika tu na chakula tu, kuhangaika kujenga nyumba nzuri, si kuwa na gari zuri, kuwa na maisha mazuri, kumbe tunasahau maisha ya mbinguni. Tumtafutie Yesu. Yaani ukiishiwa Yesu kwenye moyo wako ujue una hasara kubwa kuliko watu wote duniani. Kama Waisraeli walivyokula ile mana jangwani na kuwezeshwa kufika kwenye nchi ya ahadi, ndivyo na sisi tunavyopaswa kula mwili wa Yesu ili tuweze kufikishwa kwenye nchi ya ahadi, yaani mbinguni. Na ukweli ni kwamba tunamla Yesu aidha katika neno lake au katika Ekaristi Takatifu. Neno lake ni sheria zake anazotufundisha. Injili ni uzima wenyewe, tuupokee, tusije kafika mahali tukakataa kusikiliza maneno yake. Injili, na injili yake alianza kusema tubuni na kuiamini Injili. Maisha ya kitakatifu ni kutubu na kuamini maneno yake. Hataki tuishi katika dhambi. Ekaristi ni mkate mtakatifu, ni Yesu mwenyewe aliyeko kwenye umbo la mkate na divai, na ni kwa ajili yetu wasafiri hapa duniani ili tufikie mbinguni. Mkatoliki yeyote ukiona ameanza kuikataa Ekaristi, ushaona mtu yeyote tu, kwanza watu wanaoanza kuikana imani na wale watu wanaoanza kuikataa Ekaristi. Ukiona Mkatoliki ameanza kuikataa Ekaristi, muangalie vizuri, utaona tu mwishoni ataishia kukana imani. Yaani ukishamwacha Yesu unashangaa tu kidogo kidogo utaona tu mtu anaanza kuzurura kwenye makanisa, si huko sijui vibanda, wala sio makanisa, hivyo ni vibanda tu vya watu Walioamka wanajifanya kwamba wamepata uvuvio. Yaani utaona tu ukishaikataa Ekaristi kama Mkatoliki, muda si mrefu utaikana imani yako. Utaona tu, wewe chunguza vizuri. Watu wengi wanaoacha imani ni wale wanaoanza kuikataa Ekaristi kidogo kidogo, mwishoni hamna kitu. Kweli ni kwamba Ekaristi ndicho chakula chenye kutupatia uzima na kutuongoza hadi mbinguni. Lakini basi tatizo lililopo bado ni hali ya kukinai na kuanza kutamani mataputapu kama yale ya wana wa Israeli waliokuwa wanatamani kutoka Misri. Walipewa mana wa ile, walifurahi kwa mwanzoni, lakini wakaanza kuikinai na kuanza kutamani chakula cha utumwani, yale mataputapu ya Misri. Na sisi ni hivyo hivyo, tunaanza kupokea komunyo kwa raha sana, tunashangilia, tunafurahi, tunasoma mafundisho, lakini tukishaanza tukipokea, tunaizoea, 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 baadaye tunaacha kabisa. Mazoea, kukinai, kufikia mahali mpaka kuona kama Ekaristi sio Yesu, hii ni mbaya sana, haitakiwi. Ndivyo ilivyo sasa. Kuna wakati tunafika tunaona kwamba Ekaristi haina jipya, afadhali tukachukue mafuta fulani, kuna yale pengine sijui kwa mzee wa upako, au sijui niende sijui kwa wapi huko, naenda kuzurura huko kwenye vibanda vya watu huko na kutafuta vitu vingine ambavyo hata vina nguvu. Unaacha Ekaristi hapa, wewe unaenda kutafuta sijui kitambaa cha kupangusa mafua, sijui kitambaa cha upako. Ni vitu gani hivi? Unaenda kutafuta maji sijui ya wapi? Unaacha maji ya baraka yaliyobarikiwa na kuhani wa Mungu hapa. Wewe unaenda kutafuta vitu vya watu vilivyo ambavyo vimeshikwa shikwa sijui vimewekwa nini. Unaenda kutoa sijui vitu, yaani ni mateso jamani. Wanangu, jitahidini. Hebu tuwe na imani. Yesu wa Ekaristi yuko hapa, unaenda kutafuta nini zaidi? Ameshasema mimi niko hapa, huu ndio mwili wangu, hii ndio damu yangu. Unaenda kutafuta nini tena huko? Kitu kingine, tuogope mazoea ya sakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi. Hili linatumaliza. Nafikia mahali unakuwa kama wale wana wa Israeli. Mwanzoni waliheshimu sana mana vizuri tu, lakini baada ya kuizoea wakasema tumeichoka, bila ya kutambua kwamba hawawezi kuifikia nchi ya ahadi bila kula ule mkate huu, ile mana. Ndivyo ilivyo na kwetu ndugu zangu. Waisraeli wote walioidharau mana jangwani waliishia kukosa kuingia walikosa kuingia nchi ya ahadi. Nasi tusidharau Ekaristi, tutashindwa kuingia mbinguni. Sisi tukaanza kutafuta vyakula vyetu. Chakula chetu ni Ekaristi takatifu, tukipokee kwa moyo wa ukunjufu. Kingine ni kwamba Yesu amechagua kukaa katika Ekaristi kwa ajili yetu. Basi tuwe na tamaa ya kuiabudu Ekaristi takatifu jamani. Muda mwingi hatuipatii heshima inavyostahili. Tunajipitia pitia tu mbele ya Ekaristi bila kupiga tagoti. Wengine tunaenda kupiga story kanisani. Usikubali kukaa kwenye kanisa unapiga story na kuona tu kama jengo jingine tu. Hapana. Hata ukiambiwa uende kadeki, unaomba unapata nafasi unaenda kudeki, unaanza kupiga story kule kanisani. Wengine wanapokelea simu kabisa huko kanisani. Wengine anapiga hata mchapo na hata kusengenya mtu huko huko kanisani. Hapo unakuta yuko karibu hata na tabernakulo pale anafagia na anapiga story mchapo hapo. Anaitana, wewe peleka huko, fanya hivi na hivi. Huko ni kukosa adabu. Sisi tuwe na heshima kwa Yesu Ekaristi. Ukipata nafasi ya kulideki hekalu la Mungu, ujue ni nafasi nzuri sana. Kumbuka ile Zaburi ya 84 mstari wa 10. Siku moja hekalu la Mungu ni bora kuliko siku maelfu pengine. Ni bora kuliko siku elfu mahali pengine. Kwa hiyo sasa wewe ukipata nafasi ya kuingia kanisani kudeki, basi jitahidi deki vizuri kwa utulivu, na ujue ni baraka. Uko mbele ya Ekaristi, Yesu mwenyewe, mpe heshima yake. Ufanye zako utoke na baraka. Usije ukaingia kanisani ukadeki afu ukaishia kukufuru maeneo tena matakatifu. Tumpatie heshima stahiki. Mara nyingi tunapita mbele ya Yesu tukiwa tunaringa, hasa tunapokuja kutoa sadaka au tunapokuja kufanya usafi, bila ya kutambua kwamba anastahili kupatiwa heshima za kutosha. Alafu jamani, kingine, tupende kuishiriki Ekaristi Takatifu. Ukiona mtu anaanza kuipinga sakramenti hii, hiyo basi ndio mwanzo wake wa maanguko yake. Utashangaa tu kama nilivyosema, utashangaa ndio mwanzo wa Ukatoliki wake kuanza kufifia fifia na Ukristo wake unaishia mwisho mwisho. Hakuna cha ziada utakachotegemea kutoka kwake. Ukiona mtu ameanza kukataa Ekaristi, ujue kisha habari yake. Jamani, tupende kuishiriki. Wale ambao mjafunga ndoa, ni nini kinakuzuia? Ni kitu gani? Wao wengine kati ya wengi nao ongeaga nao, Ndio baba, bwana unajua sijajipanga, nitafanya mwakani. Mwakani, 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 mwakani. Wewe unawaambiaga, ulishawahi kuona mbuzi inatolewa ndani, imefungwa kamba, inatolewa ndani ili ikale chakula kwa ajili yake yenyewe. Sasa ile mbuzi unavyoivuta ikale inakataa. Lakini kwa nini inakataa? Sasa si ikiachwa itafia kule ndani. Ndivyo ilivyo. Usifikiri padre anapokuambia jamani, pokea Ekaristi, ungama, funga ndoa, uingie kwenye mafundisho, uanze upokee Ekaristi. Usifikiri ni kwa ajili ya padre, ni kwa ajili yako wewe. Funga ndoa, unavutwa wewe mbuzi, toka huko ndani, nenda ukale kwa ajili yako, ule unenepe, upate afya. Sitaki, sitaki, siondoki. Unaanza kumchukia paka padre. Jamani, wale ambao mko suria, hamna sababu yoyote ya kukaa kwenye usuria. Hamna sababu yoyote, huna sababu. Yaani hata uongee nini, huna sababu. Kama una mke wako, una mume wako, ni nini kinachokufanya usifunge ndoa? Ni nini? Huna sababu. Au unataka ufanye sherehe kubwa? Mimi nakumbuka nimewahi kufungisha ndoa. Nimeshawahi kushuhudia ndoa, si kufungisha, kushuhudia ndoa. Kushuhudia ndoa asubuhi, misa ya asubuhi. Baada ya kumaliza, wakafunga ndoa vizuri, wakaondoka. Mchana muda kama saa tatu tatu hivi nikaondoka na gari nikaenda kwa mgonjwa. Kumbe ninapoenda kwa mgonjwa ndiko kwa wale wanandoa. Nikakuta wamekaa kwenye mkeka, wanakula chapati, wanakunywa chai. Na wamefunga ndoa asubuhi. Kuna shida gani? Nani anawauliza? Wengi wetu tunataka sifa ambazo hazina maana. Wengi wetu tunatafuta chakula cha kimwili. Wengi wetu tunataka sifa za utukufu. Yesu leo anakuambia, mwanangu, tafuta chakula cha uzima, funga ndoa, ndicho cha maana. Hizi sifa sifa hizi za kwenda kukaa kwenye hoteli, sijui kufanya harusi ya milioni sijui 50, sijui 30 na ngapi, ili usifiwe, kuvaa sijui shela, sijui vitu gani huko. Jamani, wewe mwenyewe kwanza umeshakaa kwenye ndoa mpaka yani una watoto na watoto, wengine mpaka wajukuu, lakini upo tu. Jamani, funga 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 ndoa. Huna sababu yoyote kwa mambo kusema oh, bado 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 baba sijajipanga sijui nini na nini. Jamani, huna sababu inayokuzuia usipokee Yesu Ekaristi. Funga ndoa, anza maisha mapya. Ninakueleza hivi kama padri kuhani, si kwamba ninakusaidia kama mbuzi na kuvuta ukale chakula kwa ajili yako ili unenepe, upate raha, uweze kufika mbinguni. Sikiliza unabii wa maneno haya. Funga ndoa, ukae katika hali salama. Kuna hatari pia ya kuviona vyakula vya nje kuwa vitamu zaidi kuliko Ekaristi. Unakuta hata wazee wanasema eti unajua wakati mwingine wazee wanasema nikinunua bia nikinywa hapa nyumbani sio tamu kama ya kwenye baa. Siwezi. Kuna wengine wanasema mke wangu ameshamzoea, nyumba ndogo huko, nasikia raha. Nakwambia hivyo vitu hivyo vitakumaliza. Nakuhakikishia kabisa vitakumaliza. Baki nyumbani, pokea Ekaristi. Hivyo vitu unaenda kutafuta tafuta huko vitakumaliza. Kaa kwenye familia yako, penda mke wako, nunua kinywaji, kunywa pamoja hapo nyumbani, ujisikie furaha unapokaa kwenye familia takatifu. Sio tu huko nje ndio unajisikia furaha, kelele nini, na sehemu yenye baa yenye matusi ndio unajisikia raha. Hapana, naomba utambue pale nyumbani patakusaidia ukae karibu zaidi na Yesu kuliko hata huko nje. Wapo wengi waliojifunza hata vitu ambavyo havifai huko. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, tutambue kuna vyakula tunavyovitamani huko nje, lakini hata havina furaha. Kuna vyakula tunakula ambavyo pengine tunaishia kwa hata kukatazwa na madaktari, acha hiki, acha hiki, acha hiki, acha hiki. Vingine vimetupelekea kuwa na visukari, pressure, wakati mwingine diet, wengine tunatembea pengine hata stroke. Ndugu zangu wapendwa, tuna wapo ambao wana visukari kwa sababu ya hivi vyakula. Tusifikiri tu Ekaristi Takatifu ni chakula chetu cha kwanza. Tuwe makini, tuwe makini. Hivi tunavyohangaikia huko imeishia hata kutumaliza sisi wenyewe. Umeishia huko, umehangaika, umetafuta pesa kwa ajili ya kununua bia. Umekunywa bia mpaka umeua figo. Au sijui nini umemaliza, yote hivi. Jamani, ukiwa na Yesu na ukafanya vitu kwa kiasi, utashangaa, utakuwa tu salama siku zote. Yule aliyekataa kukila aliishia kufa jangwani katika somo la kwanza. Wale waliokataa kula ile mana ya Mungu aliyoitoa waliishia kufa jangwani. Waliishia tu kufia jangwani, na wale waliokubali walisafiri salama na kufika katika nchi ya ahadi. Na kweli ilifika mahali wakakinai, na hapa waliadhibiwa sana na Mungu.
Na wengi walikufa, wakang'atwa na nyoka wa sumu, walikufa. Chakula hiki hata siku moja tusikinai Ekaristi yetu jamani, tusikinai. Watu tunakinai sakramenti kama wale wana wa Israeli walivyokinai mana kule jangwani. Ukikinai ni mwanzo wako wa kutokufika kwenye nchi ya ahadi na mwanzo wa maanguko yako wewe kama Mkristo, kwani Mkristo yote asiipokee Ekaristi basi huyo ujue kwamba ataanguka tu, hana chake kabisa huyo. Somo la pili, tumalizie na somo la pili linamtangaza Yesu kama neno la uzima, kwamba sheria zake ni uzima, na hivyo basi tunapaswa kuzifuata sheria hizo zitupatie uzima wa milele. Sheria zake zinatoa uzima, kubali zibadilishe maisha yetu, tufanyie mabadiliko ya kiroho, tusiishi maisha ya kipagani. Yesu ndiye ukweli, njia na uzima. Hili pia tunalisikia zaidi kwenye shangilio letu la leo, anaposema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Sisi tuishi kwa hili neno toka kwenye kinywa cha Bwana. Tusikubali kuishi kwa mawazo yetu, tuongozwe na neno la Mungu. Neno hili ni uzima, linatupa uzima jamani, tulipokee. Tunakumbuka Jumapili iliyopita kwamba mabaki yalibaki baada ya watu kula, yalibaki. Hii ni ishara kwamba mtu yeyote hata aje saa ngapi atapata chakula kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo hata wewe kama unajiona umechelewa huko sijui kitu gani, utapata uzima. Hivi vipo hata tuseme walivyookota ile Jumapili iliyopita, walivyookota mabaki kabaki sijui vikapu 12. Wangekuja watu wengine wala wasingesema mmekula mmemaliza. Hapana, hii ni ishara kwamba kwa Mungu huwezi kupungua, hapungukiwi, Mungu hapungukiwi. Kwa hiyo hata kama wangekuja wengine bado wangekula, kwa sababu vibaki. Na wewe ujue hakuna mtu ambaye hana baraka yake kwa Mungu. Hata uchelewe vipi, utambue kwamba baraka yako ipo. Kwa hiyo huna sababu, lazima tuende kwa Mungu tukapate uzima, tukamtafute Mungu katika kweli, tujue kabisa ana kitu kwa ajili yetu. Kwa hiyo wakati mwingine pia huna haja pia ya kuonea hata watu wivu, kwa sababu vitu vyako vipo. Hakuna aliyekosa baraka kutoka kwa Yesu. Waliolishwa Dominika iliyopita, hakuna aliyekosa baraka, aliyeshindwa kushiba. Kwa hiyo yote yule anaenda kwa Yesu atapata uzima. Kwa hiyo maneno ya Mungu ni uzima. Yeyote yule anayekimbilia kwake atapata uzima. Kwa hiyo tuache kutafuta vitu ambavyo havitupatii furaha yote. Tumehangaika, tumetafuta vitu ambavyo vimetupa mateso tu. Tumehangaika kutafuta sijui vitu gani, pesa wakati mwingine tumekuwa nazo vimetupeleka kwenye dhambi, tumeishia kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya pesa kutupatia viwewe. Kwa hiyo tumtafute Mungu, tumtafute Mungu atuongoze vizuri. Tukiongozwa vizuri tutakuwa salama na tutafika katika nchi yetu ya ahadi ya mbinguni. Daima tutamani kuishi hali tumeambatana na sakramenti hii, tusiiache kabisa kabisa. Mazoea ni hatari, yanatufanya tusikubali chakula hiki na nguvu zake, tukione kwamba ni cha kawaida tu. Tukipokee kila wakati, tupokee Yesu Ekaristi kila wakati, na hapo tutakuwa salama. Mimi nakutakia Dominika njema na kuombea kwa Mungu. Naomba pia tuombeane, tuendelee kumtafuta Yesu bila kuchoka. Vile tunavyovitafuta visije vikazima roho ya kumtafuta Yesu. Tuvitafute hivi tunavyovitafuta, lakini Yesu awe namba moja. Tukimpata tumepata uzima na tuna uhakika wa kusafiri salama mpaka mbinguni. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.